Our chief guest today, Her Excellency, United Nations Environmental Program and the United Nations Office in Nairobi, Cabinet Secretary of Environment, Madam Deborah Mlongo, Doctor, the Principal Secretary for Environment, Marakwet County, my brother Wesley Rotich, the Senator for Elgeyo Marakwet, the second Senator for Elgeyo Marakwet, Honorable William Kisang, the women Member of Parliament, Mheshimiwa Ng'elechei, my friend Honorable Lote Titus, the MP of Kacheliba, my colleagues who are present here, the Deputy Governor, the government officials, and of course the chair of OKM Foundation, who is also my wife, Gladys, and all the distinguished guests, our religious leaders, and everybody present, development partners, our athletes led by Faith, Dr. Faith Kipyegon, and our friend John, who is also a renowned athlete and young and still growing. Members of community, ladies and gentlemen, good morning, good afternoon. You know it is morning all the time in Kapyego because it's cold. This is, Your Excellency, this is home. This place is home. Those people who are singing here, who are speaking, I know them by name. So these hills are home. The opening act of tomorrow's official launch of Cherish on the International Day of Biodiversity, Biological Biodiversity. I was on the slopes as a boy, and as a boy, I drank from the springs that never ran dry. I herded cattle on lush grasslands in long before you saw them. These hills made me who I am. As a matter of fact, I used to walk from home, Koropken, through Katapseron. So when I'm here, really, I have a lot of fond memories of everything that is in this place. But I've also watched this beautiful paradise slowly get degraded. The rains that were once predicted no longer are as predicted as they were. Here in Kapyego, you could not plant maize when I was a young boy, but you can now plant maize here because of climate change. I don't know if it's a positive thing or negative, but it is negative, of course, because it means the climate is getting hotter here so that it can accommodate a certain type of crops. Springs that once sang are now silent. Hillsides that were once green are now scarred. Rivers now run heavy with silt. And where the forest once held the earth together, landslides now swallow homes and lives. The Chesongoch disaster of October 31st last year is still vivid in our memories. Families buried not by chance, but by decades of collective neglect. And it's not just Chesongoch, it is Chesegon, it is Tamkal, it was at some point Muskut and other places. Cherangany Hills are a beautiful national water tower feeding over 22 rivers, which sustain millions of Kenyans across Rift Valley and beyond. What happens here matters to the whole country and the world. Why did we come to run? Yes, today's race is a sporting event, but it's a statement we are not running for medals, but for our water towers. We are running for our children and for the memory of elders who taught us to respect these hills. The route our athletes will cover today passes through communities that have known the pains of landslide and the fear of conflict. Today, Pokot and Marakwet athletes ran side by side, and every stride is a statement that we choose peace. Every kilometer is a pledge to restore these hills. Sports has always been our common language in this region. Cherangany Hills has given Kenya And the world beaters and champions. That same spirit of discipline, endurance, and excellence is what we cherish and we want to build on. Today, we channel it towards something even greater, a finishing line. For too long, the Kerio Valley has been a theater of conflict involving banditry, cattle theft, and fear. But we know what is the root cause. The conflict caused by rivers running dry and grazing land shrinking. The bandit or the cattle thief is often a young man who has watched his environment collapse around him. Ecological destruction and insecurity are two sides of the same coin. We cannot have lasting peace on degraded land, and you cannot restore land in the middle of conflict. Cherish addresses these two conflicts together. When we plant trees, we are planting peace. When we restore a spring, we are reducing the reasons neighbors fight. When we create jobs for youth, beekeeping, agroforestry, and ecotourism, we are closing the door to despair and opening one to dignity. The image of Pokot and Marakwet runners crossing this finishing line together is the image of the future we are building. It is the future where shared resources mean shared prosperity, not shared suffering. Cherish is a bold 10-year, 15 billion shilling program graded. 41,000 hectares of forest cover have been lost. Nearly 80,000 hectares of grassland have been damaged. We have a plan to reverse this. And land along the rivers. It will rehabilitate tens of thousands of hectares of forest and hundreds of hectares of wetlands. It will protect 20 springs and secure water tower. And importantly, it will create 500,000 green jobs because no parent should be forced to send their children into the forest to cut trees for charcoal when there is another way to survive. I have spoken to these women who are here and beyond. I have worked with families who lost everything to landslides on bare hills, especially recently in Chesongoch. I have sat with young men who say, there is no job, so we burn charcoal. Cherish is our answer, and it's an answer to every one of these stories I have shared. You are the generation that will decide whether these hills live or die. Your legs are strong, your lungs are full. Use the same energy to plant trees, to guard springs, to say no to illegal logging. Through Cherish, annual conservation marathons, tree planting runs, eco tournaments, and sports academy will turn athletes into environmental ambassadors. I was once a boy running on these hills. Now I return as a leader, but you too are leaders. That is, if you choose to act. And I make this commitment today to you, I will not sign a check and walk away. Climb these hills and inspect every nursery and every water plant that we have in this place. I will hold myself accountable to you and to these communities. Excellency, the Deputy President. But today we came to run. We ran to remember what these hills once were. We ran to reclaim what they can be again. From Tebe grounds to Nairobi and to the world, that the people of Cherangany are awake. We will not let our water tower die. Together, we will restore our landscapes, silence the guns, and build a greener, more peaceful, and more prosperous nation. Before I conclude, I just want to say, kwa ufupi sana, tumekuja hapa, and for the sake of my kimwochigei kole kimache kerib kertini bo Embobut Forest as a whole ecosystem, this environment nebo Cherangany. Ak nele kikachama zaidi ko kikitoune debe ane kokitou tugul.
Mami nyamworo kole nele sikiro kertini bo nyenyi bo Cherangany ko kwa sababu zamani kipkwa nebo police kebel ko akebechigei. Kebel tena kobole biik kiyebe biik kerti akebechigei. Lakini sai omwachachi kikibel akichachi kikiyab ket akwan ngwanen mami chi nyomworo ama berberen akwamuchi kikimi tugul. So sasa mache keoitegei kebe kesoru kertinyi kikiwang achonech wenyewe. Lakini this time round kisoru chachonech amami masindano achan ko serikali. Kawaraka serikali kichokuyan ng'alek kiche ndekikeyan zamani ndekimakite yekimi. Tumeelewana? So we are saying the government imebadilisha, serikali wamebadilisha mtindo ya jinsi ambavyo msitu inaweza kuchungwa. Kama zamani tungekuwa na hii uhusiano nzuri ya wananchi na msitu, hatungekuwa tumemaliza msitu vile ilivyo. Lakini kwa sababu zamani wananchi walikuwa wanaona kwamba hii msitu ni enemy, ya, ni adui, wakajaribu tena kupambana na kukata misitu kwa sababu walifikiria wakati serikali walikuwa wanatuma askari kuondoa hao kwa misitu, walifikiria ni uadui, na hiyo uadui ndio ulimaliza msitu. Lakini unaona ile mbinu sasa, program imewekwa katika wizara na waziri yako hapa amesema hapana, tubadilishe, tukuje sasa kwa mbinu mpya ambayo umeona PS hapa, umeona Debra ako hapa na timu yote na PS Mugambia yuko hapa. Sasa mtindo ni ya kushirikiana na wananchi, na ningewaomba sana, hii miti tumepanda, hii miche tumepanda 20,000 na kitu hapa, haitamea kama nyinyi hamtapenda, lakini nyinyi mkipenda na kutunza hiyo miti itamea, na ikikuwa miti kubwa itatutunza sisi wenyewe. Tutunze hizi miti zikiwa ndogo, lakini zikiwa kubwa zitatutunza na zitaweza kutupatia faida katika maisha yetu. Lenyone tamalenyone nele ulie pakabia kwa mere boka chiero mu kartet amu boto ne bich. Ya, lenyone tamalenyone. Bas, ya pili, wakati tunachunga hii msitu tumesema tutazingatia sana maisha ya wananchi. Tutatafutia maisha ya kazi, tununue seedlings kutoka nyinyi, tuhakikishe biashara zinanawiri, tuwapatie njia mbadala ya kuweza kujimudu kimaisha, ndio tuache kwa pamoja na kutafuta energy sources, majiko yenye inaweza kuwasaidia nyinyi msiende mchukue miti katika msitu, muweze mkapata jiko ya kisasa yenye inaweza kuwasaidia kujimudu, njia mbadala sasa ya kuweza kuendeleza maisha yetu kutoka hapo. Nakubaliana sana na wale walisema Sports Academy itatusaidia hapa. Tunataka kina Faith Kipyegon wengine ambao watatokezea na wengine ambao watakimbia ambao wataendelea kutusaidia kusonga mbele, na kweli kupitia Cherish tutashirikiana na idara inayofaa kwa sehemu gani na tunaweza kujenga sports facilities aina gani katika sehemu hii yenye itasaidia vijana wetu wasonge mbele. Pia nakubaliana na ile changamoto Waziri Debra amesema, na ningependa kuona chiefs wote wa sehemu hii wako wapi, wasimame. Yeah. Our chiefs tulipeleka our training juzi, wako sharp. Yeah. Na nimeona hata walipoteza kilo huko Embakasi. Hawa mko na jukumu kubwa sana kuhakikisha every sehemu ambayo tumepanda miti, mchunge hizo miti ndio ziweze zisipotee. Asanteni sana our chiefs na kwa kazi yenye mnafanya, na muhusishe wananchi kupitia baraza, badilisha mbinu ya kuhakikisha wananchi wanahusika. Ya mwisho, tuko hapa pia kwa sababu tuko na amani saa hizi, na tuko na amani kwa sababu kuna watu walitoa bunduki, ya? Lakini mimi nataka niendelee kusisitiza, kama uko hapa ama unanisikiliza pali ulipo na bado uko na bunduki haramu, tafadhali tafadhali chukua nafasi mara moja, ukiwa West Pokot, ukiwa Elgeyo Marakwet, ukiwa Turkana, ukiwa Baringo, ukiwa sehemu yote ya Kenya, Samburu, huko Isiolo, Marsabit, Tana River, sehemu hizo zote ambazo tumekuwa na changamoto, tunasema kwamba kila mmoja atoe bunduki ambayo ako nayo kwa hiari yake kabla hatujakujia. Kakasawa ng'alechu kamwa kweli? Kakasawa ng'alechu ti? Nemichi wolbo serim waliti wale nyite tinga kenyi yu karianono nyo ikonu haraka sana. Kitomo kichei ket.
Mekure so mengen chi kinget nas. Ako ibwote kole amu kiklowit yakinye karibu mwaka moja kure kinget kole teminye akemi kekenyi icho. So choku haraka. Amune kiyoku biik kwa weldi tena kwa sata bundukin kama kokonu hasara mekonu tena ikonu hasara. Kakasa ko kamwa? Uyi makasa ng'alechu akasa kwa? So bunduki zote zirudishwe ndio tuweze tukahakikisha kwamba amani inaendelea. Hakuna siku tutapata amani hata tukiongea kwa mdomo kama watu wako bado na bunduki haramu. Lazima zote ziondolewe. Mama Ida, nakushukuru sana kwa sababu wakati hii mpango ilifanywa, sio hata mimi nilikuchagua, ni kamati walisema the most important visitor for us today should be Mama Dr. Ida Odinga. Huh? Sio ati ni kwa sababu unajua wewe, kwa sababu mimi ni kijana yako unafikiria nilitumia ile nafasi yangu kusema wacha mama akuje. Hapana, iliamuliwa na kamati nzima, na kila siku bibi yangu hakunipatia nafasi kulala, anasema tu umeongea na mama, umeongea na mama. Nimemwambia sasa, siku ile nilifurahi wakati nilikuongelesha na ukasema yes, ukakuja sehemu hii. Tunakushukuru sana, na mimi nataka nikuambie kwamba tunakuheshimu sana katika taifa la Kenya, na tulimheshimu na tunaendelea kuheshimu legacy ya baba yetu hayati Raila Odinga. Yeye unajua vizuri, yeye ndio alinichunga, akaniweka ile kamati ya task force ya devolved government, ndio nikaenda kufanya mpaka nikasema hii vitu ya devolution ni mzuri, nikasimama mambo ya Senate, na kutoka hapo tumekuwa marafiki, hata kama ni baba, lakini alikuwa rafiki yangu pia, ambaye hata kama alikuwa huko nje tulikuwa tuna consult na mambo mengi sana tulifanya na yeye, hata kwa ile mambo ya kubadilisha sheria ya elections yenye it has caused revolution in the country of 2016 baada ya maandamano fulani hapo, yeye alikuja akatuketisha chini tukafanya kazi nikiwa mojawapo ya hiyo kamati. Kwa hivyo we really bask in the glory of his legacy, and we appreciate your family, we appreciate your mom. We congratulate you for being appointed by His Excellency the President to serve as our ambassador to UNEP, and we know from your legacy environmental conservation in Kenya and the world. Tunajua kweli uko na uwezo huo na wewe unafanya kazi nzuri sana. Arabokchi. Chale tawa yang nyale ne mi chinyu nyi tigere boko siku tena. Aya, nyote sinyo sasa. Sasa so ma'am, we want to thank you. Na pia rais aliposema anataka kuleta Kenya ikuwe moja na akaform broad-based government. Nilikuwa somewhere that fly on the wall wakiongea na former prime minister, na waliongea kwa mikutano zingine ndio nilikuwa nazo, waliongea mambo ya nationalism, vile Kenya inaweza pelekwa mbele, vile Kenya inaweza kuwa great country, na hiyo vision ya great nation does not end because our mzee rested. We must, all of us wenye tuko serikali, wenye tuko opposition, we must learn from his legacy tuhakikishe ya kwamba Kenya inaweza kuwa a great country kama sisi tutaweza kujiona kama Wakenya, tusijione kama kabila yetu, community yetu, locality yetu and so forth. And that's why mimi nilikuwa naongelesha wananchi juzi, wakati hata tulikuwa na maandamano, nikawaambia tuelewane kama Wakenya. Let us treat this administration like we would have treated any other administration, because this is our country, this is our nation. Let us treat this administration like the person who is in opposition today would have been in government, because you must think about the future of our country. Nilikuwa naona watu wengine jana wanajaribu kunijibu ati serikali. Sasa nyinyi mnaenda kuhubiri ukabila na mkiambiwa off unaenda kupenduka tena kutaka kupika wale wanawaambia nyinyi. We want a united nation. Our challenges that we are facing, including the mambo ya mafuta, is because of serious global problems. But we can only confront those problems if we together come together as a country and see these problems together as a people, the way our father, Raila Odinga taught us that there were times you could protest, but there are times you come to the table and think about how to bring the country together. So mam, tunakupenda, tumefurahi umekuja nyumbani, uko nyumbani hapa. Sasa hapa tuna restore ndio ukuwe unakuja picnic kila mwaka, kuwe kila mwaka unakuja hapa. Tembelea watoto wako hapa, uweze ukakuja kuwaona kwa shule hapa. Tuko na program sasa, tukianza hii program kuna mashule tuta improve kwa hapa. Secondary school yenye iko Kapyego hapa imekaa imekwama miaka mingi, na mashule zingine zenye ziko hapa itakuwa part of the program yenye tunajaribu. Barabara zenye ziko hapa ya kufungua kuconnect watu wetu ya Chesoi na kuja hapa Kapyego, kupeleka tena kuteremka mpaka huko Tamkal kwa West Pokot. Hiyo ndio programs tunataka kutumia Cherish ku make sure that tuna push those programs so that wakati tunaambia watu tunachunga msitu, wanaona pia maendeleo vile inasonga mbele.